Kwa majina naitwa Idi Rashid Mwangu. Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Kisu kikubwa kinakuja.
Ni mshabiki haswa, sio ule wa shabiki wa nani, mwanachama mwenye kadi kabisa. Yaani hapa tu ni kwa sababu muda ningetoa kadi yangu nionyeshe ni mwanachama. Mimi nazungumzia mechi ya tarehe 25. 25 na hakika hawa jamaa zetu wale. Najua wana hasira kweli sasa hivi. Maana bahati tu uwanja wa Kigoma na ujua ni mpana mkubwa, yaani unamruhusu Tuisila kutembea anavyotaka yeye. Kwa hiyo nawaambia wale jamaa kukimbia na mikono. Maana siku hizi wamebadilika. Wanakimbia na mikono, sio na miguu tena. Wajipange vizuri. Na najua sasa hivi kwa sababu wale ni watoto wa baba, najua baba anajitahidi kutengeneza namna hiyo, lakini najua itasema hivi, ni lazima tuwanyoshe tu. Tunarudia kuwanyosha tena. Sasa hivi hatusemi moja, tunasema zaidi ya moja, kama sio tatu mpaka nne. Wale jamaa lazima tuwanyoshe. Unaona wazee wa miaka 68 bado wana uwezo. Kwa nini sisi vijana wasifanye kweli? Ukimwona mzee wa miaka 68 anaondoka kwenda kuchungulia kitu, ogopa sana. Jua kuna jambo. Sio vijana, wazee. Mzee akitembea kwenda kuangalia jambo, jua kuna jambo la maana na ana uhakika. Yaani mzee bwana akikwepa mishale, akizeeka unajua amekwepa mishale mingi. Nasikia bwana. Kwa hiyo na uhakika, mimi na uhakika sio 100%, ni 100 sijui ni 300 niseme ya ushindi wa tarehe 25.
Lakini mtani kashachukua ubingwa.
Na bahati mbaya, nakwambia nilikuwa nakuja kule na bahati mbaya. Jana jamaa akapewa lile kombe ambalo miaka mitatu nachukua kwa janja janja nyingi sana. Hii ndio janja janja nyingi. Yaani mimi ningekuwa mshabiki wa Simba nisingeshangilia ubingwa wa Simba kuanzia miaka yote, kwa sababu mtoto wako anayesoma darasa la 7 au la ngapi kwenye mtihani usitegemee kumwekea majawabu alafu kasema ana akili. Mwache yeye ajaze majibu mwenyewe alafu ndio utajua na akili. Akienda shule nyingine atafanya vizuri. Lakini ukiona mjazia majibu ya mtihani ukitegemea kana kwamba atakuwa na akili, ataendelea kuwa vile vile. Na uhakika wale jamaa watabaki kuwa vile vile. Sisi bwana tumeshaanza kuona mabadiliko, tumeshafanya juzi tu. Lakini faida tumeshaanza kuziona. Tarehe 15 kama sikosei, 15 siku ya Alhamisi, tukae kwenye nani, nafikiri tutaona tukio lingine tena la maana. Kwa hiyo tuna uhakika sisi sasa hivi tunafanya vizuri.
Wanasema watachukua mara.
Tarehe 8 sema tutatufunga. Tarehe 8 wakafanya janja janja wakakimbia. Naona walikosa paka kumkamata wakakimbia. Haya, tarehe 3 wamekuja hapo, si walikosa paka tena tukawanyosha. Kwa hiyo kusema mara 10 kwa sababu kuna kitu walichokuwa wanakitengeneza wao. Maana huwezi kusema yes, tunachukua mara 10 alafu ikawa mara 10, na ikiwa mara 10 kweli tutajiuliza maswali. Kwa nini iwe kweli? Kwa hiyo kuna kitu ambacho wanakijua wanakifanya wao, ndio sio kucheza.